Naitwa Zulekha Maulidi Khatibu. Natokea Pamoja Youth Initiative. Mimi ni afisa jinsia na masuala jumuishi. Kuna umuhimu mkubwa kwa wanawake au wasichana na wavulana kutokatisha masomo yao, kwa sababu kama tunavyoangalia, ili mafanikio au maendeleo yapatikane katika nchi, manake ni lazima kuna watu tuwatengeneze ili baadaye waje wawe ndio vigezo au waje wawe ni watu ambao watakuja kutengeneza taifa letu. Sasa tutakapokuwa hatuwakatishi masomo yao, manake humo tutatoa viongozi, tutatoa madaktari, tutatoa kila kitu. Na tukumbuke kwamba tunasema kwamba mtoto au kijana ni taifa la kesho au la kesho kutwa. Manake sisi vijana au sisi watu wazima wa leo, itafika muda tutaondoka. Kwa hiyo tutawaachia wale watoto ambao kwamba sasa hivi ni vijana au sasa hivi ni watoto ambao wako mashuleni. Kwa hiyo ili tuweze kupata maendeleo mazuri au maendeleo makubwa katika nchi zetu au katika nchi yetu, ni lazima hawa vijana wa sasa hivi ambao ni wasichana na wavulana wote kwa pamoja wapatiwe elimu ambayo itakuwa bora na wasikatishe masomo yao. Kwa sababu atakapokuja kukatisha masomo yao, manake mwisho wa siku taifa litakuwa halifai, taifa litakosa nguvu kazi, taifa litakosa watu, taifa litakosa maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu kwa wasichana na wavulana kutokatisha masomo yao, kwa sababu sasa hivi ndio wanaenda kutengeneza ile future yao ya baadaye. Kwa hiyo lazima sasa hivi wasome, wasikatishe masomo kwa lengo la kuja kutengeneza baadaye taifa ambalo litakuwa bora lenye maendeleo mazuri.